Ladies and gentlemen, give it up for Wambirianga!
Hey! Hey! Wa Naivasha, kama umekaa karibu na mrembo na unasota, mwambie haki ya Mungu ingekuwa Disemba ungenitambua. Mrembo umeng'ara, just wave at me, wave to me. Umeng'ara, nasema hiyo wa nyuma. Hey. Hey. Hata wanaume wameng'ara bwana, boss uko sawa. Hiyo suti inakutoa vizuri sana bwana. Kumbe material ya sofa set inaweza shona suti mzuri hivyo. Hey! Wakale tulipitia shida Valentine. Wakale tulipitia shida Valentine. Unajua mkale anakuambianga ukweli. Mko na date na mkale Valentine anafaa afike saa 8, anafika saa 1 jioni. Unamuuliza, Chipto kwanza venye anakuja unajua tu hii ni shida. Chipto anakuja amekuweka hapa. Chipto anakuja kwanza walking style peke yake inajua ni kubaya tu. Anaona umejaa anarusha joke moja pale unaacha kasirika. Kwera. Najua ndako niuliza nimekuwa wapi? Wewe unadhani ningeweza waja kupasulia mate kuni nikuja hapa tutupendane? Mkale unasemanga ukweli. Kwanza Valentine juzi usifanye makosa usurprise mkale na kitu kubwa. Mkale unaweza mpea sport shoes. Aya, anafurahi sana. My friend, usurprise mkale na sport shoes na range yote inafanana. Anakupeanga jibu moja. Kwanza ukisurprise mkale usimfunge macho tafadhali. Wacha niwaambie hiyo. Unajua huwezi blindfold mkale alafu unamwambia, "Okay baby, I have a surprise for you, I have a surprise." Before ulete hiyo ribbon unataka kumnia anakuambia, "Hey, simamia hapo. Hata unataka kunifunga macho." Alafu nini ifanyike? Na kama ni mtego, fanya hivi, kama huko cheza uko mdogo peleka uchinga huko. Huko cheza hide and seek. Fanya hivi, unamwambia hapana, it's romantic. Wacha tu ndio ujue ni surprise. Unasikia anakuambia sasa, oh, umenifunga macho, si ndio? Aya, tu assume po milipuka hapa sasa kama umenifunga macho, unataka nikufe kama sikuona kifo yangu? Wangapi wanajua hapo Wambilianga? Eh? Unajua juzi Valentine imekuwa, Valentine imepita. Umaipigiwa simu na mtu anakuomba pesa, anakupea mashida ingine mpaka unasema yenyewe ungekuwa nayo ungemsaidia. Wambilianga ni ule mtu akupigia simu akuombe pesa yenyewe unasikianga tu huyu. Mpaka mwenye ako kanda Wambilianga anaweza amua kumsaidia juu umemwambia una. Unasikia Wambilianga anatoa simu. Halo Timina. Unaweza kuwa karibu na Biblia hapo. Haki ya Mungu, shukuru tu Mungu unanisikia. Hapana, si nilikuwa nimekuambia nilikuwa nataka nilete pipi ya pili, pipi yangu alikuwa amekasirika sana. Sasa kuna siku moja bwana nilikuwa nimetoka semina. Kufika bwana napata pipi yangu bwana amechangamuka paka nikashangaa, nika what? Hapana, akaniambia Pepi nimekuandalia samaki, we kula. Juu alikuwa ameweka hapo samaki na mioko. Akaniambia Pepi we kula. Nikashangaa mbona pipi yangu amechangamuka hivi. Juu hata ule msichana wangu nani Londi alikuja hapo, Londi akataka kuonja kidogo, mama yake alimpika kofi ya kisu hata nikashtuka. Venye alipeleka mtoto kwa bedroom nikaona hii ni mtego, nikaamua nipatie paka hiyo chakula. Niliamka asubuhi paka imekufa bwana. We imagine kama paka iko na roho hapa na ilikufa usiku, simi hata singetoka kwa hiyo kiti. Nilikuwa nataka tu haki ya Mungu nisaidie tu. Hapana, mama yangu aliumwa na punda juzi bwana. Mimi nakwambia ni shida. Alipona sasa shida. Kumbe before mtu ujue confirm unataka kujua na dawa gani. Alitaka kujiua na dawa ya family planning bwana. Sasa jamani tasa. Thank you.